Huu ukuta ungebomolewa hata kidogo ili tupate kuona kule tunapotokea, iwe kama mara ya kwanza.
Nikaona hapa kama tumechezewa sinema maigizo, kwa sababu utaratibu wa kusimamishwa kujenga lazima kuandikwe simama ujenzi.
Eneo lile wakati mzee Matimbwa anaishi palikuwa hapajaendelezwa, palikuwa pamepandwa miti. Hii miti imepandwa pale. Sasa amekuja huyu mnunuzi mwingine, yeye katoa miti kaweka ukuta. Watu
Kwanza kabla ya kujengwa uzio, mwenye nyumba ndio yule yule au ni mwenye nyumba mwingine?
Mwenye nyumba mwingine, mwenye nyumba hapa kauza.
Labda ifike kipindi tuseme nafasi na umiliki wa kitu ni vitu viwili tofauti.
Mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni Kona ya Mtaa. Leo tumetembelea Yombo Mamboleo B, ambapo story ambayo imetuleta huku, wananchi wanasema kwamba hii nyumba imezidi, imejengwa kwenye barabara, kitu ambacho kinaleta kadhia na usumbufu mkubwa kwa wananchi wa maeneo haya, kwa maana ya kwamba barabara imebanwa, hata magari kupishana inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo wameamua kuweza kuzungumza. Wanazungumza nini kuhusiana na hii nyumba? Basi kaa na sisi. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi na mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hii ni Global TV na hii ni Kona ya Mtaa. Twende pamoja. Bana, tayari nimekutana na mwananchi wa maeneo haya Yombo Mamboleo B, anasema kuna changamoto ya barabara na ukuta. Changamoto yenu ikoje?
Bwana, changamoto hapa unaweza kuona ukuta hapo uliojengwa, ukuta ni mpya, umejengwa juzi juzi. Unaona kwa umezidi kwenye barabara. Kiasi kwamba kuna changamoto ya waendesha bodaboda, waendesha magari, wapita kwa miguu, kuna changamoto kidogo.
Na wakati mwanzo palikuwaje?
Mwanzo hapa hakukuwa na ukuta. Kiasi kwamba yani watembea kwa miguu na waendesha vyombo kama magari, bodaboda wanaweza kuona kona. Kwa sasa hivi hapo kona uwezo ukaiona unapotoka huko. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo inasababisha ajali mbili tatu. Mpaka sasa hivi kuna ajali kadhaa ambazo zimetokea baada ya ukuta kutengenezwa hapo.
Na mmejaribu labda kuongea na mmiliki wa hiyo nyumba kuona jinsi ambavyo mnaweza mkarekebisha, au kipindi kile ambacho naanza kujenga mliweza kukaa naye chini na kumwambia kwamba hapa mmezidisha kwenye ukuta?
Hapana, sisi kama wananchi tuliweza kufata utaratibu. Utaratibu ambao tuliofuata sisi ni kwenda kwenye sehemu husika. Tumeenda manispaa katika ofisi ya ujenzi, tumeelezea. Baada ya hapo tukaona kimya. Kuna viongozi walikuja hapa, diwani na wengine wakaja na wakasema wamekuja na watu ambao wa ujenzi wa manispaa. Baada hapo wakatuambia kwamba wamesimamishwa. Umeona?
Yaani wamesimamishwa kujenga.
Wamesimamishwa kujenga. Kweli baada hapo kama wiki moja tukaona kama hawajaendelea kujenga hivi. Ya.
Na baada ya hapo
Sasa baada hapo mimi kama nikanoti kitu kwamba nikaona hapa kama tumechezewa sinema maigizo, kwa sababu utaratibu wa kusimamishwa kujenga lazima kuandikwe simama ujenzi, kunaandikwa na alama nyekundu. Kwa hiyo hakufanyika ile hiyo situation, hizo hatua hazikufuatwa. Kwa hiyo mimi nikamwambia kiongozi mmoja, nikamwambia bana, pale tumetoa maigizo na wale viongozi kwa sababu hujafuata utaratibu, umeona hakujaandikwa wale maandishi. Kwa hiyo mtu subiri tuone, na kweli baada ya kusubiri siku kadhaa tukaona anaendelea. Kwa hiyo walitufanyia maigizo viongozi wetu wenyewe kutuambia kwamba kasimamishwa na kuongea na wale kwamba wajenzi bana simameni kama wiki moja afu mtaendelea. Umeona? Kwa hiyo
Na wewe ulikuwa umezungumza na kiongozi gani kumwambia kwamba tumefanywa kama maigizo na ujenzi unaendelea?
Mjumbe hapa kwa sababu mwenyekiti wetu kidogo anasumbulia, kwa hiyo hayupo. Lakini mjumbe wake nilizungumza naye, nimpa taarifa bwana, hapo kuna maigizo yamefanyika hapo, kwa sababu taratibu wa kusimamisha jengo yanaandikwa maandishi kwamba simama ujenzi, hapo hakujafanyika. Kwa hiyo viongozi wetu wametufanyia maigizo kwa sababu diwani alikuja hapo. Umeona? Diwani alikuja na mmoja ambao waliotoa taarifa za kwamba hapo kumesimama ujenzi, mmoja hapo ni diwani, lakini ujenzi umeendelea alafu hakuna chochote. Umeona? Na walituambia tuachie wao, sisi tusiendelee sehemu yoyote. Yaani kama wametublock kwamba bwana nyinyi msiende popote. Na sisi tukaamini kwamba bwana hawa kweli wamefuata utaratibu, kwa tuwasikilizie wao kwa sababu lipo mikononi mwao, kumbe wamefanya maigizo kwamba sisi tusiende sehemu yoyote ili huyu jamaa aendelee na ujenzi.
Habari yako?
Habari yangu nzuri tu, habari za kazi.
Safi kabisa. Ujitambulisha jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Hawa Ndago.
Jirani hapa.
Ni jirani kabisa hapa.
Unafahamu nini kuhusiana na hili sekeseke ambalo wananchi naona wanapigia makelele kuhusiana na ujenzi ambao umefanyika hapa? Inasemekana kwamba amezidisha kwenye barabara.
Kuna ukweli wowote?
Ukweli upo, si unaonekana? Kweli amezidisha ndio.
Na ilikuwaje kama majirani mlikuwa mnaona anaanza kujenga msingi mpaka amepandisha ukuta wa uzio wake juu kabisa?
Yaani hapa ametumia makosa, sema ndo hakuna jinsi sasa, sijui tutafanyaje siku. Sababu unavyoanza ujenzi yeye mwenyewe alikuwa yupo. Ametuma watu ndo wajemsimamie hili swala. Unaona? Kwa hiyo hao watu walikuwa wanamsimamia, kwa hiyo kila ukiwapa maelekezo. Unaona? Jamani, yaishieni humu. Humu ndo ulipoishia, humu ndo sehemu yake, humu upande huku unaona barabara. Unaona? Sema wasimamizi sasa ndo tulikuwa tunashinda nao. Basi kaambia haya mtajua wenyewe.
Wasimamizi walikuwa wanasemaje?
Wasimamizi wanasema sisi tumepewa maelekezo mwenyewe, katupa maelekezo tujenge hapa. Unaona? Basi tuna jinsi.
Na nyinyi kama wananchi mlifanya nini? Kwa sababu kuna ofisi ya serikali na ili kupata haki yenu ya kimsingi barabara iweze kutumika.
Ofisi ya serikali hapa wanafahamu kwa sababu mtendaji ndio aliuza, ndio alisimamia uuzaji huu. Unaona? Anafahamu vizuri tu. Unaona? Kwa hiyo mpaka watu wanalalamika, habari wampeleka hadi hapo ofisini, wameenda watu pale kama manispaa. Unaona? Na kweli manispaa, kundi la manispaa limekuja, limepiga picha, wamezunguka nyumba wote mpaka wakaenda hadi ofisini. Kwa hiyo mpaka saizi watu tunasubiri majibu kama watakuja kusimamisha huo ujenzi, kama watakuja kufanyaje, tunaona kimya mpaka saizi. Sasa hatuelewi shida ni nini.
Mara ya kwanza kabla ya kujengwa uzio, mwenye nyumba ndio yule yule au ni mwenye nyumba mwingine?
Mwenye nyumba mwingine, mwenye nyumba hapa kauza, mwenyewe mzee Matimbo kauza, kamuuzia. Kuna mbaba mmoja, mkaka, sio mbaba, mkaka huyo alomuuzia.
Majo Global TV, nimekutana na jirani ambaye naye nyumba yake iko hapa, lakini kuna kibaraza ambacho kimeonekana kinavunjwa. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Safi. Ningependa kwanza kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Shomari Simba, mkazi wa Mamboleo B, kata hii ya Sandali.
Changamoto ambayo inazungumzwa na watu kuhusiana na hii barabara, labda unaifahamu vipi wewe?
Mimi changamoto hii naifahamu kutokana na mimi nimezaliwa hapa hadi napata umri huu naishi hapa, kwa hiyo naelewa yote mazingira ya hapa. Hapa kwamba mwanzo kulikuwa na kibaraza kama sehemu yetu tuliokaa hapa. Hii kibaraza kilikuwepo, lakini kibaraza kikaanguka. Badala ya kuanguka kibaraza, mzee wangu mimi ikabidi atake kukitengeneza. Anapotaka kukitengeneza, kashanunua mifuko, kasimamisha nguzo, tukaletewa barua na serikali ya mitaa tusijenge kibaraza. Kule sisi tukakubali, tukaacha nguzo zetu, tujajenga kibaraza. Lakini kwa sasa tunashangaa kwamba kuna mtu hapa jirani yetu kwamba kauziwa nyumba. Hii nyumba ilivyokuwa kwamba haijakuwa hadi barabarani, lakini baadaye alivyouziwa amekuja kujenga kaziba hadi barabara yani. Kwa hiyo barabara alivyoziba yeye na sisi ndo tunakuja tunaasilika kama hivi, baraza naye nguzo zimeanguka kila kitu, lakini kwamba tuelewe inakuwaje.
Mara ya kwanza wakati mnajenga kibaraza hiki, umesema mliletewa barua kutoka serikali ya mtaa na walisema, walikupa maelekezo gani kuhusiana na kukirudisha kibaraza chako?
Kwamba walisema hapa nisijenge baraza tena kwa sababu hapa ni barabarani. Kwa hiyo sisi tukakubali na ile swala lao, tukaachana nayo, tujajenga tena hii baraza yetu, lakini tulikuwa na uwezo wa kuirudishia kama ilivyokuwa zamani.
Vipi wakati wanajenga huu ukuta ambao unasema jirani yako umeshangaa amesogeza upande wa barabara kipindi ambacho mwanzo hajauziwa, umesema kwamba ilikuwa ni eneo la barabara?
Kwamba huu ukuta umezidi sana barabarani kutokana ulivyokaa tofauti na zamani palipokuwa. Kona ilikuwa inaonekana, hii inaonekana, huku inaonekana. Kwa hiyo sasa hivi kona haionekani kutokana na ukuta umejengwa barabarani na umezidi. Kwa hiyo zinatokea ajali za bodaboda kugongana, gari hapa, msongamano wa gari, afu isitoshe kuna watoto wa shule ya chekechea. Kwa hiyo kwa tahadhari zaidi, kwa hiyo ndio tulikuwa tunaiomba serikali kwamba iangalie swala hili kuhusu ukuta, kama ikiwezekana ujamaa avunje ukuta wake.
Salama.
Pole na usafiri huko barabarani, unadhani kuna shida gani ambayo inakukuta hapa unapopita kwenye barabara hii?
Shukrani. Kwa barabara hii kero yake kama hivyo unavyoona. Ukuta huu umezidi sana kidogo barabarani, kwa hata kupishana inakuwa ni shida.
Na hii barabara huwa unaitumia mara kwa mara?
Mara moja moja sana ndo natumia.
Unadhani nini kifanyike ili hii barabara ifunguke na muwe mnapishana?
Kikubwa hapa cha kufanya labda wangeongea na mhusika mwenyewe kapata kurudisha nyuma kidogo, kwa sababu eneo ni kubwa bado huko.
Bwana mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona huyu ni dereva bodaboda anayetumia barabara hii. Habari yako?
Salama tu, habari yako?
Safi kabisa. Unapopita kwenye barabara hii, kwa upande wako unadhani kuna kitu gani ambacho hakipo sawa?
Hapa huu ukuta umezidi, hata unavyotokea kule lazima upige honi, afu watoto wanakuwa wanakatisha ghafla kwa sababu ukuta umezidi. Kwa maana inakuwa asali kwetu sisi, mtoto hata akitokea hivi umuoni kwa kwenda hivi barabarani.
Maoni yako ni yapi?
Huu ukuta ungebomolewa hata kidogo ili tupate kuona kule tunapotokea, iwe kama mara ya kwanza.
Na kipindi cha mwanzo palikuwaje?
Kipindi cha mwanzo kulikopo ukitoka kule ukikatisha hivi unaona mbele huko. Sasa hivi kama unavyoona ukuta umezidi huu, ukenda huku mpaka upige honi nini? Mara hivi unavyoona ghasia kibao. Kwa maana yani ukuta inatakiwa kidogo, angalau angevunja hata kidogo tupate distance kidogo ya kuiona hii barabara yetu.
Mtazamaji wa Global TV, tayari tumekuja kwenye ofisi ya serikali ya mtaa Mamboleo B Sandali, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ni saa 9:30 na ofisi tayari imekeshwa fungwa. Tumeshindwa kupata majawabu ya kutosha kutoka kwenye ofisi kuu ya ufahamu kama wanafahamu, wana taarifa kuhusiana na tuhuma za nyumba kujengwa kwenye barabara na kutokea kadhia kubwa ya wananchi kupigia malalamiko kwamba barabara imezibwa, kwa maana wanapita kwa shida, magari hayapishani. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV, hii ni kona ya mtaa na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi, ndio amesababisha hii picha ambayo imenyoka kama lula. Mtazamaji wa Global TV, tumetembelea kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Sandali, ambapo ndani yake kuna ofisi ya mheshimiwa diwani wa kata hii ya Sandali. Mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni kona ya mtaa. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kunipa muda wako wa kuweza kuzungumza na wewe.
Karibu sana. Ni wajibu wetu kuzungumza na waandishi wa habari kwa ajili ya kubalance mambo yanayoendelea kwa ajili ya wananchi wetu.
Labda watazamaji wanatamani kutambua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Christopher Kabalika Mwansaso, mimi ni diwani wa kata Sandali.
Kilichotuleta kutoka Sinza mpaka hapa kuja kuzungumza na wewe ni baada ya kupata mwito wa wananchi wa maeneo ya Yombo Mamboleo B wakitoa tuhuma zao kuhusiana na mmiliki wa nyumba ambaye amejenga katikati ya barabara, kwa maana kazidisha na kuibana barabara, imekuwa ni bugdha kubwa. Labda hii taarifa imekufikia mheshimiwa?
Kwanza nishukuru kwa maana kwamba wewe kama mwandishi wa habari umesikia malalamiko wananchi wamekuita, lakini umeona ni vyema uje kwetu kama viongozi tunaosimamia maendeleo ya kata ili uweze kubalance ya habari zako. Mimi niseme tu kwamba eneo hilo kweli mimi nalifahamu. Malalamiko hayo yalikuja ofisini kwangu, nilinyanyuka na kwenda kuona maeneo hayo kama kweli yanayolalamikiwa ni mazingira ya aina gani. Cha kwanza nilifika kwenye eneo hilo nikaomba kibali cha ujenzi. Walikuwa hawana kibali cha ujenzi, nikasimamisha ili mamlaka iweze kutoa kibali cha ujenzi. Baada ya kupata kibali cha ujenzi, wakaja na mchoro wa eneo lao, wanajenga katika eneo ambalo ni la kwao na hakuna barabara iliyozibwa.
Kwa hiyo malalamiko ya wananchi inawezekana kwamba ni wamekurupuka au ni kipi ambacho nataka kusema mheshimiwa diwani?
Hapana, wananchi hawajakurupuka, wanalalamika kwa sababu ya mazoea ya awali ambapo palikuwa hapajajengwa, kwa maana mwenye eneo alikuwa hajaliendeleza. Sasa ameliendeleza kwa kujenga ukuta. Kwa hiyo watu baada ya kuona ameendeleza wanadhani kwamba wakati wote ilikuwa ni sehemu ya barabara, lakini sisi kama wasimamizi wa maendeleo ndani ya kata, ile sio barabara. Eneo la barabara linajitosheleza na huduma zinaendelea kupatikana eneo lile.
Inasemekana kwamba mara ya kwanza mmiliki alikuwa ni mzee Matimbo ambaye alifariki dunia, baadaye watoto wake wakaja wakauza, lakini barabara ilikuwa ikipitika. Baada ya kununua, huyu ambaye amekuja kununua awamu ya pili, na inasemekana kwamba ni mwenyekiti wa CCM kata ya Sandali ndiyo amekuja kuzidisha. Labda una kipi cha kuzungumza mheshimiwa?
Labda ifike kipindi tuseme nafasi na umiliki wa kitu ni vitu viwili tofauti. Kwenye biashara tunaita kuna roho inaitwa separate entity. Kabalika na mali zake ni tofauti na diwani na majukumu yake ya kiudiwani. Kwa hiyo kumtaja mwenyekiti wa CCM wa kata kwenye sakata hili sio hoja. Hoja ni umiliki wa eneo lile, ni nani anayemiliki eneo lile. Linamilikiwa na Kitalala Robert Kitalala ambaye ndiye amenunua kutoka kwa Matimbwa. Lakini wananchi, nataka tu nitoe rai kwao kwamba tunapo kuwa na mazingira ya kwetu ambayo hatuyaelewi, ni vyema tukaja kwenye mamlaka ziweze kutambua na kutueleza namna gani ya kuweza kujua. Eneo lile wakati mzee Matimbwa anaishi palikuwa hapajaendelezwa, palikuwa pamepandwa miti, Hii miti imepandwa pale. Sasa amekuja huyu mnunuzi mwingine, yeye katoa miti kaweka ukuta, watu wanalalamika. Lakini huyu mtu anayesema barabara haipitiki ni nani? Mimi nimetoka msibani kwenye eneo hilo, nimepita na gari na rafiki zangu gari 4, na wote tukapita eneo hilo, na barabara ambayo ilikuwa inapitika hakuna iliyoathirika. Lakini kikubwa mimi nilikuwa natengeneza barabara hiyo na katapila.
Katapila limepita kwa kutengeneza barabara hiyo. Ni barabara gani ambayo ipitiki? Yawezekana mwandishi wa habari hujaelezwa vizuri ni hoja gani. Kama wana hoja tofauti na hii waseme. Lakini kuhusu barabara kupitika, barabara inapitika vizuri na jengo limejengwa kwenye eneo lake, kwa sababu nimepitisha greda kwa ajili ya kutengeneza barabara hiyo eneo hilo linalozungumziwa, na hakuna usumbufu wote niliokutana nao wakati greda linapita eneo hilo.
Mara ya kwanza inasemekana kwamba Mheshimiwa Diwani, kama ulivyosema, ulikwenda na ukataka kukamata mafundi uliowakuta wakijenga kati ukuta bado una kozi 4 mpaka 5. Nini kilisababisha usiwakamate?
Mimi sio kwamba nilikwenda kukamata. Kwanza mimi sio mkamataji. Lakini mimi ninapoletewa taarifa za wananchi huwa lazima niende kujiridhisha. Nilichofika pale nikauliza vibali vya ujenzi, kuto kuangalia nani mmiliki wa eneo. Maana hapo tusichanganye. Kuna umiliki na taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe. Baada ya kuamba nikawaomba wasimame kujenga hadi watakapoleta vielelezo vya vibali vya ujenzi wa eneo hilo. Bahati nzuri walileta vibali hivyo vya ujenzi, mamlaka ikawaruhusu waendelee kujenga, kwa sababu anayetoa vibali vya ujenzi ni kamati katika wizara ya katika idara ya ujenzi wa Manispaa Temeke, ambao Manispaa Temeke mimi kama diwani ndio msimamizi wa maendeleo yanayofanyika katika kata ya Sandali.
Labda rai yako kwa wananchi wenye wasiwasi kwamba labda viongozi wao hawatendi kazi kwa vile jinsi wamewaamini na kuwatuma.
Rai yangu kwa wananchi wa kata ya Sandali, na katika haya mazingira waamini sana kutumia mamlaka walizonazo kuliko kulalamika kwenye vyombo vya habari. Barabara hakuna mtu anaweza kutambua au mpaka pasipokuwa mamlaka zile ambazo zinajua vipimo vya eneo hilo likoje. Kata yetu ni eneo ambalo limepimwa, ambalo watu wengi wanazo hati na wengine wanazo leseni za makazi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kaenda kinyume na namna dokumenti yake inavyomuhusu. Lakini mimi kama diwani wao niwahakikishie kwenye swala la maendeleo ndani ya kata Sandali nitaendelea kusimamia. Lakini mtu yeyote atakayevunja sheria tutahakikisha tunasimama ili tuweze kushughulikia ili wananchi wetu wasipate ghadhaba na bugudha zozote. Barabara hiyo nimeitengeneza juzi, nadhani kama mwandishi wa habari umepita, na hata tukitoka leo nimekwenda kuitengeneza, kwa maana nimepeleka greda, limetengeneza vizuri. Hakuna madhara wala hakuna mtu yote aliyeathirika. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunajenga maendeleo ya kata yetu ya Sandali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.